E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Gelvas aka Jivas. Jamaa lako ni kuleteaga facts na records ambazo zimewahi kutokea kwenye kila kona ya dunia, na zinaponifikia sina budi kukupa na wewe. Basi na mimi huwa naita chukua hiyo. Yes, ikiwa ni msimu mpya wa chukua hiyo, sina budi kukwambia wewe jamaa langu ambaye ndo umeichagua kuwa sehemu pekee ya kujifunza, kupata burudani, lakini pia na kupata maujanja makali, alafu na wewe ukawatambie watu mtaani. Yeah, I know you miss me. Yes, I miss you too. Na leo nina story kuhusiana na milkshake aina ya vanilla inayouzwa kwa gharama kubwa zaidi kuliko milkshake zote duniani.
Yo, yo, Dimo inakuwaje? Bwana, niko HD hapa. Hem, njoo faster mzee wangu. Ya, hapa hapa Mbezi. Poa, nakusubiri.
Juzi nilikuwa na mshikaji wangu maeneo yetu ya kujidai. Aliponikuta na kunywa milkshake, alizani na kunywa kitu cha bei sana kiasi kwamba hakutaka hata kujua bei yake. Kibongobongo, ili upate milkshake itaanzia gharama ya shilingi 5,000 na kuendelea mbele kutegemeana na sehemu ambayo unaenda kupata hicho kinywaji. Na leo kwenye chukua hiyo na kuletea milkshake iliyovunja rekodi kwa kuuzwa ghali kuliko milkshake yoyote duniani. Kiburudisho hiki kinapatikana katika restaurant moja huko Marekani ijulikanayo kama Serendipity 3 na ni kwa thamani ya $100, sawa kama na 250,000 hivi za Kitanzania. Na kwa bei hiyo unapata glass moja tu ya milkshake. Milkshake hii inapewa thamani kuanzia uandaaji wake na namna mteja anavyotengewa na chef mashuhuri wa mgahawa huo ajulikanaye kwa jina la Joe Calderon. Ukiacha inatengenezwa na viungo vya ghali sana, glasi inayowekwa milkshake hii ndio inaongeza upekee wake, na glasi hiyo imejawa na madini ya Swarovski Fuel, kwa lugha ya kigeni Swarovski Crystal. Ilitengenezwa na msanii anayejulikana kwa jina la Master Crystal. Na kitu kikubwa cha kushangaza, kinywaji hiki kimepewa mpaka siku yake ya dunia, yani inamaanisha kuwa kuna siku ya kinywaji cha milkshake aina ya vanilla duniani. Na Marekani ni kitu ambacho kina trend na kufahamika sana, na inapofika siku hiyo Wamarekani wote wanaadhimisha kwa kunywa kinywaji cha milkshake. Sasa leo sitaongea sana kwa sababu leo nimekuja kukupa taarifa tu ya kuwa na msimu mpya wa chukua hiyo. Unachotakiwa kukifanya, kama bado hujasubscribe kwenye page yangu ya Maroon Entertainment, nenda sasa hivi ka subscribe kisha turn on notification, alafu utakuwa mtu wa kwanza kupata hizi facts. Bwana, hujakosea mzee kuichagua, na najua ulikuwa hujui. Sasa chukua kwanza hii leo, alafu kesho nakuletea nyingine exclusive kabisa ambayo hujawahi kusikia. Bwana, asante sana. Mimi naitwa Jivas aka jamaa lako, na napatikana pia Instagram kwa kutumia official Jivas, lakini pia unaweza kuja kwenye page yetu ya Maroon Entertainment kwa kutumia Maroon ENT, Facebook hivyo hivyo, lakini Twitter pia utaandika hivyo utanipata, au sio? Ciao.